Mheshimiwa mgeni rasmi, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni idara ya serikali inayojitegemea ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, ambayo imeanzishwa kwa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Kwa mujibu wa kifungu namba 8 au kifungu cha 8 cha sheria hii, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ina jukumu la kusimamia na kuhamasisha maendeleo ya ushirika nchini. Kupitia jukumu la msingi hili, Tume ya Maendeleo ya Ushirika inatekeleza kazi zake kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama ilivyoelekeza katika kifungu cha 14 cha sheria ya vyama vya ushirika mwaka 2013. Wadau hao ni pamoja na serikali, wizara za kisekta, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Wote hao wana jukumu la kuhakikisha kuwa kunakuwa na kushamiri kwa maendeleo ya ushirika nchini katika maeneo kupitia maeneo yao. Ndio maana katika hafla hii umeonyesha uwepo wa uwakilishi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambacho ndicho chombo chenye kusimamia sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Hadi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tume ya Maendeleo ya Ushirika inasimamia vyama vya ushirika 7391 kwa takwimu za kuishia mwezi Desemba mwaka 2023, yenye wanachama takriban milioni 12 katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, madini, nyumba, fedha, biashara ndogo ndogo na sekta nyinginezo. Kupitia usimamizi huo, yafuatayo yamefanyika. Nitaeleza kwa kifupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya mwaka 21/22 hadi 22/23, jumla ya tani milioni 1.092 za mazao ya kimkakati ya tumbaku, kakao, pamba, chai, soya, choroko, korosho, kahawa, mkonge na dengu ziliuzwa kupitia vyama vya ushirika ambao ilitengeneza jumla ya takribani shilingi trilioni 2.9. Mwaka 21/22 serikali kupitia mamlaka ya serikali za mitaa imepokea jumla ya shilingi bilioni 15.144 zikiwa ni fedha za ushuru unaotokana na zao la korosho pekee katika mikoa ya Lindi na Mtwara, na shilingi bilioni 1.041 zilizopokelewa kama ushuru katika zao la kahawa kwa mkoa wa Kagera pekee. Vile vile uhamasishaji wa uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo na vya kati kupitia ushirika. Mathalani, kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, jumla ya viwanda vidogo vidogo na vya kati 279 vimeanzishwa kupitia sekta ya ushirika ili kuongeza thamani ya mazao. Mheshimiwa mgeni rasmi, upatikanaji wa pembejeo bora za kilimo, ambapo katika mwaka 21/22 pembejeo za kilimo zenye jumla ya shilingi bilioni 397.706 zilinunuliwa kupitia mfumo wa ushirika ambao zimekuja kuwanufaisha wakulima wetu wanaotumia vyama vya ushirika.
Niwapongeze maafisa ushirika wenzangu, kazi mnayoifanya ni kubwa sana huko field na matokeo yanaonekana. Shughuli za ushirika zinajisema zenyewe kwa namna ambavyo mnaendelea kupambana. Hongereni sana. Lakini niseme machache ya kiutendaji hasa. Najua humu ndani tuko maafisa ushirika ambao tumeajiriwa na mamlaka za serikali za mitaa tunaosimamia na ofisi ya Rais TAMISEMI moja kwa moja, na kuna maafisa ushirika ambao wanasimamiwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambaye ndio mwajiri wake. Kumekuwa na changamoto katikati yetu, lakini changamoto kubwa mgeni rasmi ambayo tunakumbana nayo ni hasa kuhusu instrument ya utekelezaji wa shughuli za ushirika, kwa maana ya sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 ambayo inaipa mamlaka Tume ya Maendeleo ya Ushirika kusimamia ushirika. Kwenye instrument ya usimamizi kwa maana ya sheria, changamoto yetu kubwa tunayokutana nao sisi maafisa ushirika ambao tuko mamlaka za serikali za mitaa chini ya wakurugenzi Majukumu yetu hayako wazi. Majukumu yetu yanaongelea usimamizi, uhamasishaji. Kidogo inaleta mkanganyiko kwamba tunahamasisha mpaka wapi? Tukishaanzisha vyama vya ushirika kinachofuata ni nini? Kwa kidogo kwenye instrument ya usimamizi ina shida. Ingawa kwenye majukumu yetu kwa maana ya standing orders tunazopewa wakati tukiajiriwa, tunapewa majukumu ambayo instrument ya usimamizi haiyatambui kwa maana ya sheria ambayo inampa mamlaka ya usimamizi wa vyama vya ushirika. Lakini changamoto nyingine, tunatekeleza majukumu sawa katikati yetu sisi na maafisa ushirika walioko Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mimi ninakaa kwenye dawati la ofisi ya Rais TAMISEMI pale. Kwa hiyo napokea malalamiko pia. Kuna muundo Tume ya Maendeleo ya Ushirika umebadilishwa. Lakini ukija kwenye utekelezaji wa majukumu, tunatekeleza majukumu sawa. Kuanzia ukaguzi, usimamizi, uchaguzi na yote yaliyoko kwenye yanayofanywa kwenye ushirika. Kwa hiyo ukiingia kwenye majukumu tunatekeleza majukumu sawa. Sasa muundo wa Tume ya Ushirika umebadilika kwa maana mpaka I think na mishahara pia imebadilika. Hayo malalamiko nimeyapokea, acha niweke straightforward. Nimeyapokea. Sasa kuna namna ambavyo tunapaswa kukaa kati yetu sisi na Tume ya Maendeleo ya Ushirika ili kusilete gap, kwa sababu kuna wakati watu wengine wataona haya majukumu kwa namna moja au nyingine inaweza kuleta shida. Nafahamu kuna movement ya kuhamisha maafisa ushirika wote kuja Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Lakini tukirudi kwenye dhana ya namna ya uanzishwaji wa mamlaka za serikali za mitaa kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa nayo haiwezi kuchukua muda mfupi, ni jambo endelevu la kuchukua muda mrefu kwa sababu linahusu maslahi ya watu wengi. Kwa kama itapendeza kuhamisha maafisa ushirika wote kwenda Tume ya Maendeleo ya Ushirika, nadhani itakuwa ni nzuri kwetu wote kuwa kwenye under msimamizi mmoja. Lakini tukiendelea kubaki huku tuliko, basi tunatamani sheria itaje majukumu yetu tunaopaswa kuendelea kuyatekeleza. Lakini mimi ni wasihi maafisa ushirika mlioko chini ya mamlaka ya serikali za mitaa, mtekeleze majukumu yenu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika.
Ndugu washiriki, vyama vya ushirika vimekuwa vikikabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa watumishi wenye sifa na ujuzi. Hapa ni kazi kubwa. Ukienda kwenye kila eneo, kwa maana ukienda halmashauri, ukienda wapi, uende TARI, uende wapi, hapa Mbeya tu mimi nimejaribu, unakuta afisa ushirika mmoja anahudumia zaidi ya watu ambao alitakiwa kuwahudumia. Lakini bado huyo afisa ushirika kuwajibika, yani ile nidhamu niliyoisema, hataki kuwajibika. Nimewahi kuona maafisa kilimo amepewa pikipiki, nadhani Tanzania nzima amepewa pikipiki. Lakini ukimuuliza ametembelea wakulima wangapi katika mwezi mzima, inawezekana hata mmoja hajawahi kwenda kumuona wala kumpa angalau darasa. Sasa maana yake uadilifu na kule kujitoa, lakini pesa tunayolipwa na serikali kuitumikia hatuko tayari. Sasa wakati mwingine wewe mwenyewe unajichelewesha kama hauko tayari, na serikali nayo inaangalia utayari wako. Ndugu washiriki, kama sitakuwa nje ya uwezo wenu, basi nisisitize kushirikisha ili serikali ya mkoa iweze kuchukua hatua stahiki kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali. Pili, maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma ni sehemu ya mada zitakazokuwa zinafundishwa huko ndani. Nimeona pia na mada ya rushwa. Hamna kitu kibaya kinachomfanya mtu ashindwe kuonyesha uwezo wake katika kazi kama atakuwa mwepesi wa kupokea rushwa. Kupokea na kutoa rushwa. Na rushwa hizi ziko za aina nyingi. Ziko rushwa za aina nyingi. Ukijifunza kudhibiti hilo, ni rahisi sana kufanikiwa kwenye utendaji wa kazi, hasa ukiwa serikalini. Lakini hilo ndio lenye tatizo. Inawezekana umetafuta pesa milioni 10 mwaka mzima hujawahi kukutana nayo ya pamoja. Alafu mtu anajua huyu nikimpa 10 ana uwezo wa kubadilisha kile ninachokitaka. Mtu anakupima kwa hilo tu. Kwa hiyo uadilifu wako, kudhibiti tamaa zako, kufanya kazi kwa weledi ndio kutatuinua kutoka hapa kwenda mbele.
Ndugu washiriki, matumizi ya mafunzo haya ya mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika MOVE, ambao kwangu mimi ninaona kama ndiyo tiba ya kuboresha utendaji kazi serikalini kwa sasa. Ninafahamu tumechelewa katika hili, lakini kama wasemavyo Waswahili, kawia ufike. Hivyo tuweke nguvu kubwa katika kutumia matumizi ya TEHAMA ili kuhakikisha kuwa tunaongeza ufanisi katika kuwahudumia Watanzania, hususan wakulima ambao ndio sehemu kubwa ya wananchi wa nchi hii. Aidha, nina imani kuwa matumizi ya mfumo huu yataondoa dosari kadhaa zilizokuwepo hapo awali na kuongeza ufanisi na uwajibikaji. Suala hili lisiishie tu kwa TCDC pekee, bali lihakikishe vyama vyote vinaingia katika matumizi ya TEHAMA. Nilikuwa nasema hapa, Tanzania tuna vyama vingi vya ushirika na wamesema tunapaswa kutumia TEHAMA. Kutumia TEHAMA kunaongeza tija na ufanisi, hata utendaji wako wa kazi unaongezeka. Lakini TEHAMA inarahisisha namna ya kufanya kazi, lakini mawasiliano yaliyopo kati ya mtu na mtu na ofisi na ofisi kwenye TEHAMA inakuwa ni kazi rahisi, na hata kumpima mtu nidhamu yake ya kufanya kazi kwenye TEHAMA ni rahisi zaidi. Lakini anasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumechelewa ila tumefika. Kikubwa hapa mimi niombe viongozi wangu, tunapaswa kupambana kuhakikisha wale ambao hawajapata elimu hii wanapata elimu, na ikiwezekana kila baada ya muda fulani kurudi tena kuwaendelea kuwanoa, kuwapiga msasa, kwa sababu hivi vitu vinabadilika kila baada ya muda fulani, ili kuboresha sasa utendaji wa kazi wa kila siku na matokeo ya kila siku ya utendaji wa kazi kwenye ushirika. Tunapaswa kufanya kazi hiyo ya kutoa elimu kila inapowezekana ili kuwatendea haki wale maafisa ushirika na wale wote ambao wako kwenye sekta mtambuka lakini wanahusiana na ushirika, ili kuhakikisha tunapata tija kwenye kilimo na sekta nyingine zote. Ndugu washiriki, Tume ya Maendeleo ya Utumishi Tanzania ihakikishe kuwa inafanya kazi kwa karibu na mamlaka za serikali ili kuhakikisha kuwa inaboresha maisha ya wananchi kupitia ushirika. Na hapa ndio kila kitu. Wanasema ibada si lazima uende msikitini au kanisani. Ibada kubwa ni kuhakikisha Mtanzania mwenzako au ndugu yako anafanikiwa. Kuna askofu mmoja juzi alikuwa anazungumzia mshumaa. Anasema kwa nini kila kwenye huzuni au kwenye jambo ambalo unafikiri ni la heri unawashwa mshumaa? Na kwa nini mshumaa unawashwa na una maana gani? Akasema hata yeye aliona kutoka miaka ya 1964 akiwa Uingereza, akastuka kwa mara ya kwanza kwamba kwa nini mshumaa unawashwa katika eneo lile. Lakini kwa maana rahisi sana ya mshumaa, kwenye giza ukiuwasha lazima utaona, si ndio? Utakuwa kuna mwanga. Mnachokifanya leo viongozi ni kutengeneza mwanga kwenye maeneo ambayo wengi wetu humu ndani tulikuwa hatufahamu juu ya ushirika, tunataka kupiga hatua gani. Sasa tuendelee kutengenezeana hizo njia, na sisi maafisa ushirika tukiwatengenezea mwanga wale wananchi wetu, wakulima wetu ambao tunawasimamia, wakatendewa haki, hata Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini wewe ukitengeneza njia ya kuziba hiyo huo mwanga au kuziba huo mshumaa au kuuzima ili mwingine asipite unapotaka wewe kwenda, hata Mwenyezi Mungu naye atakutengenezea namna ya wewe kuwa tatizo. Kwa hiyo ni waombe kila mmoja awe mwanga kwa mwenzake, lakini tukawe mwanga kwa taifa la Tanzania.